Ni dua maalum inaitwa adduau kun fayakun. Tumwambie Mungu afanye ya kwetu yawe na yapate kuwa. Tuseme inshallah, tuseme inshallah, bila ya kusubiri chochote. Lakini wewe uliyepata maji yako, nataka leo leo ukaanze kuyatumia maji hayo. Nenda kayatumie kwa upana, usiwe na shaka wala hofu. Na wewe ambaye bado hujapata na kushauri, nenda kwenye gari, naambiwa bado yako, kachukue yale maua yako, maua ambayo moja ya vitu vingine inakwenda kusimika na kuondosha uadui na uchawi, maua ambayo ukiyatumia kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unakwenda nyumbani, kamwage katika nyumba yako kwa ndani, katika kila pembe, alafu mengine pigia deki kidogo, mengine rusha kwenye bati lako. Nyumba hiyo Allah atainusuru na kuilinda na wanga na wachawi. Lakini watoto zenu, nimesema funga maji katika mdomo wako, mpulizie katika utosi wake mtoto wako. Mtoto asiyesimama, mtoto asiyetambaa, mtoto asiyetembea, basi chukua maua haya, nenda kamdondoshee, chomeka, chukua fagio asubuhi mapema, toka pale nje mlangoni, mkungutie katika miguu yake. Wallahi yako machache, kimbia haraka haraka na sadaka yako ulioambiwa, kachukue haraka haraka maji yako, yapo machache, zimebaki chupa 30, waliokuwa hawajapata wakimbie katika gari. Lakini maji haya nimesema nuia maradhi yoyote. Mnanielewa hiki Kiswahili? Nuia maradhi, mtangulize nani? Ukishanuia yale maradhi, mtangulize Mungu. Chukua maji yako kunywa ama kujipaka, weka matone 7, weka vifuniko 7 katika maji ya kuoga, nusu ndoo, oga kila siku bila sabuni, lakini usioge chooni. Yanafungua na kutoa mikosi na nuksi. Chukua maji haya, andika jina lako, andika na majambo yako yote uliyokuwa nayo, dondosha vitone 7 katika ile karatasi, alafu chukua chumvi ya mawe, weka, funga. Ukishafunga kesho yake usiku ichome katika moto, mwambie Mungu niliyokusudia yawe, alafu sema ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, sema walau mara 11, Allah atakufungulia kile ulichokinuia. Maji haya mtoto anaelia lia usiku, mjamzito ambaye miezi imepitiliza, alafu uchungu unaingia na kutoka, ama akaambiwa afanyie operation, mwambie dokta, subiri kwanza, sisaini. Chukua ya maji mpatie mgonjwa wako anywe, wallahi atajifungua kwa njia ya kawaida bila wasiwasi. Kiuno, mgongo, miguu inapasua, miguu inakufa ganzi, tumia maji haya, yatakusaidia kwa idhini ya Allah. Yani yanasaidia mambo mengi, muda hautoshi. Ni kwa sababu leo tulikuwa tuna dua yetu kubwa hapa, mmekuja na mchanga na lazima tuufanyie kazi. Leo uliopata huo mchanga, tutasoma dua. Tukishasoma dua, rudi nyumbani, chukua maji yako, mimina katika maji ya kawaida kidogo, hayo maji ya dua changanya na maji ya kawaida, chukua ule mchanga, tia katika yale maji, koga usiku wa leo kabla ya kulala. Kivuli chako kitakaa sehemu salama, na mwanga hata akutafute wapi. Akienda kuchungulia anataka kukuroga, haoni kitu, anakutana na bahari au uwanja wa damu. Kwa uwezo wa Mungu mpo salama, semeni inshallah. Maji hayo tumia. Una kazi sehemu, lakini watu hawakuoni katika kazi yako. Una biashara sehemu, lakini watu hawaoni biashara yako. Chukua maji, weka kwenye mkono, nuia, fikicha hivi mkono wako, sema bismillahir rahmanir rahim. Mwenyezi Mungu, nataka niende kazini, nithaminike, nionekane. Mwenyezi Mungu nisaidie, watu wanione, watu wanithamini. Paka usoni, nenda kazini, bosi atakuwa mtu wa kwanza kukuita ni wewe, kwa uwezo wa Allah. Umefukuzwa kazi, unasema nina mkosi, sijaolewa. Tumia maji hayo kukoga, kuvua nuksi. Kuna jini anaitwa Ummu Subiani, huyu jini anafungasha na kuharibu ndoa za watu. Wallahi wa billahi, haya maji yanasaidia sana. Tumia, tumia haya maji. Hapa leo nitafanya kitu, semeni inshallah. Nitachukua hayo maji, kila aliyepata. Kuna dua tutaisoma, wakati tunaisoma nitawaombeni muweke kidogo kwenye mikono yenu, alafu mnaweka hivi kwenye uso unafuta, alafu fumba macho usifumbue, huku dua inaendelea. Baada ya dua kuisha, nitakuita, nitakuuliza umeona nini? Unaweza ukasema nimemuona baba mdogo na mama mdogo wananiwangia. Wallahi wa billahi, hayo maji kazi hiyo yanafanya. Unamuona sasa. Kama imekuwa jana, kuna watu hapo karatasi kibao zimeletwa, kesho ndio mtazisoma, semeni inshallah. Watu jana wamelalia ile dawa na chumvi, wameona vitu vya ajabu ajabu. Uongo jamani? Dua zipo, Mungu anajibu. Maji haya ni silaha kweli kweli. Wallahi nakwambieni, mwanamama ambaye usikii ladha ya Coca-Cola, nimekwambia chukua, nenda pale kwa mwenyekiti, anza kwenye baraza mpaka kwenye mlango kule paka. Baba, nimesema kwenye trekta, katika bolti mbili zinazoning'inia, anza kuzipaka Panda juu mpaka kwenye kijembe cha trekta, matairi ya mbele yataanza kucheza yenyewe kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Lakini wewe ambaye umelala unaota unakula, tumia tiba hiyo kwa kunywa, lakini pia ukinywa nuia Mungu akutoe sumu zote za kishirikina. Una sehemu yako ya biashara mwagia, una kiwanja chako hakiuziki, nenda. Maji yanafanya kazi kubwa wallahi. Kuna watu hapa jana nilisema kuna watu, Allahu akbar, subhanallah, sema la ilaha illa Allah, tuseme la ilaha illa Allah, tuseme tena la ilaha illa Allah. Hebu naomba chupa moja, mwenye maji chupa moja nipe, fungua. Maana nimeomba huko msije, maana mna tabia ya kuambiana yale aliyotumia shekhe ndio original. Nimeomba huko ili kuwaonyesha haya sio feki, yote ndo yale yale, si mnanielewa? Mimi nitayapaka hapa, halafu leo nataka niyaite majini yanayokwanga usiku. Nitasema majini yote yanayoanga usiku njooni, alafu nitakuwa nanyosha mkono wangu hivi, utaona yanainuka yanakuja vile vile kama yanavyokwendana. Tuseme la ilaha illa Allah. Kwanza hapo tupo yalivyofunguliwa hapo, yalivyofunguliwa, subhanallah. Hapo saizi kuna watu wanasikia kama vile akili inapotea, kama sio wao vile. Hebu ngoja nifanye kwanza, niekea napaka maji yangu katika mkono, nikiupaka mtanyosha hivi, yaani hata kama mtu yupo kule ana dudu la kichawi, utaona lenyewe linakurupuka kule linakuja, sijui kama lipo hapa, utaona anakuja cheketu lete kidogo tu, toka tena. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Enyi majini wa kichawi, leo ninakutakeni msimame na mje hapa na mje kwa miguu yenu na hatua zenu. Wewe Cheketu, wewe Maimuna, wewe Kibwengo, haraka sana ninawaiteni. Na wewe Subiani, ninawaiteni mashaitani wote haraka, ninataka msimame kwa miguu yenu na hatua zenu. Njoo haraka, ninataka sasa. Wewe jini wa kichawi, simama haraka sana, ninakuita hapa mbele yangu, nataka utembee kwa miguu na hatua zako na uje hapa mbele yangu. Ninakuiteni wote leo haraka, na msimame mje hapa leo. Ninasemezana nanyi, nataka mtembee kwa miguu yenu na hatua zenu. Njooni, ninawaiteni, nataka mje majini wote wa kichawi. Wewe Cheketu, wewe Kimwendo, wewe nyoka, wewe makaka, majini wote wa kichawi, leo nataka mje kichawi, nataka mje kama mnavyokwendaga kukwanga. Haya, simameni, niweke maji tena. Ndio maana nimewambieni ya maji sio feki. Wewe uliopata tiba ya maji haya umepata silaha kubwa sana, na Mwenyezi Mungu awasaidie wote mliopata maji haya, Mungu awaponeshe maradhi yenu. Haya, wewe Samsuri, wewe mwanajini uliyejificha hapo, na wewe ninakuita haraka, nimekwambia wewe jini maiti hapo ulipo, haraka nyanyuka kwa yule dada hapo, ninakwambia uje haraka na utembee kwa miguu na hatua zako, uje hapa mbele yangu. Niliwaambia leo watakuja kwa zile staili zao wanazokuwa wanafanyaga. Haya, na wewe jini uliyejificha huko, haraka haraka, simama kwa hatua na miguu yako uje hapa mbele yangu. Leo inakutuseme la ilaha illallah. Naomba watu mkae chini, nimekuonyesha tu mfano. Mlete huyo binti hapo. Kuna watu usiku huwa wanatolewa kwenda kukwanga, mlete hapa juu. Huyu binti anachezewa usiku na kubebwa. Mimi nitamnywesha maji, nimuulize huyu binti, nitamnywesha maji haya. Nikimnywesha alafu nitakuwa namuuliza unaendaga kuanga? Kama anaendaga ataniambia ndiyo naendaga. Na mama nani? Mama Adija. Wapi? Kule kule makaburini. Atakutaja hapa. Yaani ile ukinywa haya maji, ukianywa, kama una vitu vya kishirikina, basi vitu vile Mpokelee Saidi Sharif Matongo. Sema la ilaha illallah. Huyu binti anatolewa, anafanyishwa mambo ya kishirikina. Mtoto mdogo kama huyu, walikuwa wawili siku ile, yule mwenzake yule wajaje, wanachezewa, wanapelekwa kichawi. Sasa huyu yale maji ukimnyesha mtu anayefanya uchawi anakuwa anaungua. Huyu akinywa ya maji atapiga ukelele, alafu nitamuoji unaendaga, kama kweli anaendaga atasema ndio. Wapi? Makaburini. Atasema. Hebu leti dada yule aliotoa maji yake, tutampa mwingine, asijali. Hebu mnyweshe kwanza. Akinywa atakuwa kama anapiga ukelele kwa ukali wa haya, kwa uzito na ukubwa wa maji haya, namna yanavyofanya kazi. Binti kama huyu maskini ya Mungu anafanyishwa uchawi. Kwanza, jambo la kwanza, muona kazi lete maiki ushikana Mungu, lete maiki hapo. Huyu binti unaona anapiga kelele. Sasa hapa namuuliza, nataka uniambie unaendaga kuanga uendaje? Nataka useme wewe umetoka wapi? Nataka useme wewe unamfanyaga nini binti huyu? Tuseme la ilaha illallah. Tuambie wewe unampelekaga wapi na unamfanyaga nini? Mtoto mdogo huyu unamfanyishaga mambo gani wewe? Hebu tuambie, na usiposema tutakuchoma tena, tutakunywesha tena. Sisi tunataka leo useme wewe unaendaga naye wapi, unampelekaga wapi? Wewe mpaka utuambie, useme mpaka utuambie leo unampelekaga wapi huyu binti, unamfanyishaga mambo gani, ama wewe umetoka wapi, unafanyaga nini? Shekhe, mnyeshe tena, mnyeshe. Na leo wewe bibi nani kama upo hapa utatajwa. Yaani akinywa anakuwa anasikia kama shoti inampiga, na sio amri yake, kwa sababu anakuwa wale viumbe vinamzuia, unaona, anakuwa anapiga kelele. Wapo wengi ambao wanafanyishwa uchawi hapo, hata ubinti usiku anabebwa huyo huyo. Watu wanafanyishwa mambo ya kishirikina, watu wanafanyishwa mambo ya kichawi. Mwenyezi Mungu amponye mtoto huyu, amjalie aweze kupona maradhi aliyonayo. Semeni amina, semeni tena amina. Na nyinyi Mungu awasaidieni watoto zenu wote huko wasiumwaumwe maradhi haya ya kishaitani. Semeni amin, tuseme tena amin. Shekhe, mnyoshe na huyo, mnyoshe na huyo Shekhe Mrisho. Huyu binti, moja ya vitu niwaambie, mama yake yuko ndio mwanao huyu hadi wewe anakuambia. Yaani kibisha muulize vizuri leo, akirudi nyumbani anaona vitu gani. Huyu mtoto kashalishwa mpaka nyama. Sasa hapa unavyoona anakutana na vitu hivi vingapi? Moja ya vitu ambavyo wanga hawapendi kutoa siri zao, mnalijua hilo? Sasa vile akinywa yeye anasikia maumivu, alafu wale wenyewe kwa sababu wao ndio wana control, kwa sababu huyu si yeye, ni mdudu aliyetumwa katika mwili wako ndio anaomfanyisha hivyo. Kwa hiyo wao kule wanakuwa wanafinya, wanatumia nguvu kumzuia asiseme chochote, lakini biidhnillah maji haya kadri unavyoyatumia kwa kuyanywa, basi utakuwa ni mwenye kusikia na habari. Unamwona kama hivi dada yetu amekunywa yale maji, anaanza kufanya vile vitu, na huyu usiku anasota. Unaona habari hizo? Unaona? Ndio mambo haya. Shekhe, mrudishe nyuma huko. Mrudishe nyuma. Tunaogopa hapa, maana yake mengine oh, maskini. Tena huyu anaenda kimakalio maskini. Mwenyezi Mungu amjalie dada yetu naye aondokwe na haya mabaya. Semeni amin. Semeni amin. Hebu tuonyeshe, mkitaka kuanga mnafanyaje? Fanyaje? Mnaingiaje kwenye nyumba ya watu mkienda kuanga? Hebu nionyeshe. Mnaingia kwa staili gani? Alafu kinyume nyume au? Ndio mnapokwenda kinyume nyume tu. Tu. Inna lillahi, inna lillahi. Mwenyezi Mungu amponyeshe dada yetu. Semeni amina, tuseme tena amina. Msaidie huyo binti, msaidie na udada. Nataka tuingie katika dua. Mambo ni mengi Waislamu, lakini wewe ambaye hujapata haya maji umepata hasara. Dada yetu ile chupa yake mkamchukulie nyingine, haya ishatumika. Kama ipo chupa yake akachukuliwe kule. Kama kuna mtu hajapata haya maji aende pale kwenye gari ile kule, Ya Amiri Lmuminina, bosi wangu kule, akachukue maji, aende akachukue, alafu rudi hapa. Nataka tuingie katika dua, kila mtu.